Leo nimetumwa na hawa wasee wanajiitanga Generous Men Association, na wakakuja hapa wakisema na wakipeana list ya zile vitu asipaswi kunyimanwa kabisa. Kama best yangu ananiambia ako single kwa sababu hajawahi pewa nafasi ya kujitetea. Na mimi nauliza, nafasi ni kitu ya kunyimana kweli?
Ulisikia wapi?
Nafasi. Yaani tu mtu anataka kujitetea unamnyima nafasi. Kitu ya kwanza, hakuna kunyima mtu nafasi. Ya pili, nikashangaa kuna wanaume hawatumii mabibi zao 10,000 ya kutengeneza nywele. Nikauliza, ni nani huyo mwenye atumii 10K? 10K ni kitu ya kunyima bibi kweli akatengeneze nywele? 10K, who does that? Nani ananyima bibi yake 10K ya kutengeneza nywele? Mabibi, 10K si kitu ya kunyimwa. Akikataa kukupea 10K, mwambie atakupea 10K.
Allah.
Nimeomba best yangu hapa Nduthi nikae nayo one week. Nduthi akakataa. Nduthi, Nduthi. Nduthi ni kitu ya kunyima mtu one week? Ile siku ingine nilikuambia ati unisaidie gari niende nayo Meru. Hata nilikuwa nifike tu hapa Maua, ukakataa. Baba, gari ni kitu ya kunyima mtu? Gari. Gari ni kitu ya kunyima mtu?
Kwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
So gari si kitu ya kuninyima, nataka gari niende nayo one week hapa Maua. Alafu nikuje na sorry, nikuje. iPhone kitu ya 100,000 ni kitu ya kunyima mtu? Surely, who does that? Ni juzi nimepigia jamaa fulani kamuomba 100K ya kupiga campaign. 100K. Juu nasimama kiti ya MCA hiyo nini huko. Akaniambia ati hana 100K, nikashtuka. Saa hii nani hana 100K?
Who did this to us?
Kitu 100K ni kitu ya kukosa surely? 100,000 ni kitu ya kukosa?